Tuangalie pointi ya tatu. Wanamwekea mtu roho ya usingizi ili kuiba alichonacho, kuiba alichonacho, kuiba alichonacho. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3:22. Wafalme wa Kwanza. Ukilala kiroho umelala na kimwili, kwa sababu hutoweza kujitetea. Nguvu yako inatokana na mambo ya kiroho. Kwa hiyo mtu anawekewa roho ya usingizi ili kuiba kile alichonacho amwibie. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Imeandikwa, akaondoka kati ya usiku, akaondoka kati ya usiku. Ehe. Akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akaweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekufa akamweka kifuani pangu. Majeshi, majeshi, sikia, hawa ni wanawake wawili waliokuwa makahaba, wanakaa nyumba moja. Kwa bahati nzuri wote wamebeba ujauzito, wamejifungua salama. Walipojifungua salama wakalala. Alipolala mmoja, kwa sababu ya usingizi tunaousemea wa kimwili, akamlalia mwanaye, na mwanaye akafa, katoto kachanga. Alivyoamka kukaangalia, kameshakufa. Alivyomwona mwenzie na yeye amelala, akachukua kale katoto kake akakaweka kifuani kwa huyu, alafu akachukua ka huyu, kwa sababu bado ni kachanga vinafanana, akakaweka kwake. Yawezekana vyote vilizaliwa ni vya kike ama vyote vilizaliwa ni vya kiume. Akaweka kwake, alafu naye akatulia. Dada mwenye mtoto alipoamka asubuhi anashangaa, emsema kuamka. Alivyoangalia anashangaa mtoto amekufa, yuko kifuani kwake. Anajiuliza, mwanangu amekufa. Akaanza kulia, kuangalia vizuri, anagundua huyu sio wa kwangu. Anaambia mtoto wangu yule pale, na yule pale anamwambia hapana, mtoto wako ni aliyekufa, wa kwangu ni huyu ambaye yuko hai. Wakaanza kubishana. Kumbe unapoamka kwenye usingizi, kuna akili unaipata, kuna ufahamu unaupata, kuna uelewa unaupata. Kama kuna mahali hatujafika hapo juu, kwenye kuimba, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye huduma, kwenye kazi, lazima tutafika, maana leo Mungu anatuamsha kwa jina la Yesu. Msema naamka. Aliyelala anaona ni shwari kuu, anaona ni amani, anaona ni salama, hata kama ana matatizo anaona mimi mbona niko salama tu, mbona mambo yako sawa. Ndio maana unaweza ukamwambia mtu, jamani, afanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu, amelaniwa. Anza kuchangamka, hiyo laana isije kawapa nguvu wachawi wakakuharibia maisha yako. Na mimi nataka nikwambie wewe unayenisikia leo, uwe na bidii Jumatatu, uwe na bidii Jumatano, uwe na bidii Ijumaa, uwe na bidii Jumapili, uwe na bidii kwenye mkesha, uwe na bidii. Uanze kusoma Biblia nyumbani kwako, uanze kuombea kanisa ukiwa nyumbani kwako, uanze kuomba kuwa ukiwa njiani. Kama mambo yako ya kiroho, afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu, amelaniwa. Sasa nitaombaje? Mimi hata kuomba bado sijajua. Wewe sema kwa jina la Yesu kanisa letu liongezeke. Kwa jina la Yesu Dodoma yote ivunwe. Kwa jina la Yesu familia yangu iamke kwenye usingizi, tubarikiwe kwenye biashara. Anza kuweka tabia hiyo. Majeshi, majeshi. Mimi na watoto wangu pale, yaani nikifika nyumbani simu ananipokonya, wanaangalia Baba Gwajima yuko wapi, Askofu Elikisho yuko wapi, mbona hajaja tena? Wanafuatilia. Yaani walishazoea, akili imezoea kuchukua simu. Amen. Sikia, usimzoeshe mwanao kwa ajili ya makatuni, kwa sababu hata hizo katuni hujazifuatilia. Kuna katuni za usagaji, kuna katuni zinaonyesha mambo ya ushoga, kuna katuni zinaonyesha roho ngumu ya kuuana, kumwaga damu, zile katuni zote. Sasa katuni yako na wanao Iwe ni katuni ambayo umeifuatilia kwanza wewe, alafu wape watoto waangalie. Nilichokuwa nakizungumza, nikifika nyumbani watoto wanachukua simu. Na wewe ukianza kuomba, ukianza kujizoesha kusoma Biblia, siku ambayo hujasoma Biblia ni kama mtu aliyezoea kufanya mazoezi. Asipofanya mwili anauona kuna mahali haujakaa sawa sawa, hajisikii utulivu. Unanielewa? Kwa sababu tabia inatengeneza mazoea, ama mazoea yanatengeneza tabia. Anza kuweka tabia kabla hujatoka kitandani. Nimesoma sura moja, kabla sijatoka kitandani lazima nisome sura nyingine. Kabla sijalala lazima nisome neno. Ukiwa na bidii kwenye hayo mambo, usingizi unaondoka wenyewe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila usingizi niliyolazwa leo naamka kwa jina la Yesu. Unaweza ukalala na umepiga suti. Unaweza ukalala umepiga bonge la kitenge cha amani. Unaweza ukalala na umevaa miwani yako mizuri. Unaweza ukalala kabisa umesuka nywele yako nzuri. Unaweza ukalala na bado uko ofisini. Kwa mambo ninayozungumzia, kuna wewe mwenyewe unajishuhudia. Kuna mambo yako hayaendi kama unavyowaza. Kuwa mwaminifu wa roho yako. Kuna mambo hayapo kama ulivyo. Na ndio maana kuna watu wanatamani wachukue maisha yako alafu wakuonyeshe uwezo. Na mimi nataka nikwambie, usiwafanye watu wawe namna hiyo, waonyeshe uwezo. Kila mtu ajifunze kutokea kwako. Ukiona unatamani maisha ya mwenzako na matatizo wewe, kwa sababu Mungu alikuumba wewe wewe, na kuna mahali ana mahesabu na wewe, na kuna mahali ana mipango na wewe. Wewe utakuwa wewe na yeye atabaki kuwa yeye. Leo sema naamka kwenye huduma, naamka kwenye bidii, naamka kwenye kazi, naamka kwenye biashara, naamka kila eneo, naamka. Hebu sema naamka kwa jina la Yesu. Unanielewa kidogo? Kweli kabisa. Sema amen sasa. Kuna familia zimelazwa, sio za hapa. Mimi nimetokea sehemu mbalimbali. Familia imelala, wana mashamba, wana mifugo, wana kila kitu, ila kuna mambo amepungukiwa. Yaani kuna mtu unamwangalia unasema huyu angekuwa na bidii katika Mungu, huyu angekuwa kitu kingine. Majeshi, majeshi. Msema naamka. Kuna usingizi wa kulaza maendeleo. Kuna usingizi wa kukulaza mambo ya Mungu yawe mbali na wewe, ili wakituma kombola ufeli, uharibikiwe. Boaz Duncan yupo. Unanielewa? Kuna wengine zaidi yake mpo hapa. Majeshi, majeshi. Kuna Bakhresa wako hapa, zaidi ya Bakhresa wapo. Kuna akina Gwajima, kuna akina Eric Shaw wako hapa. Amsha roho yako, hii ndiyo saa yako. Nikwambie neno baya. Pascal Cassian amesema hivi, Tanzania hakuna manabii. Kama manabii mpo, mbona mjasema wale watu ambao wametekwa, mbona msemi wako wapi? Na mbona hamuongei, hamtabiri chochote? Na mimi namuunga mkono kabisa. Mimi na wewe tusikubali. Anza kuamsha roho yako, anza kuamka kiroho. Yaani kuna mambo lazima tuwe na suluhisho nayo. Kuwa na suluhisho. Unanielewa? Uwe hakimu wa familia yako, uwe jaji wa familia yako, uwe rais wa ukoo wako, uanze kuwa rais wa familia yako na taifa lako. Simama kwenye zamu yako, simama kwenye zamu yako, simama kwenye zamu yako, uanze kutenda matendo makubwa kwa jina la Yesu. Msema naamka, naamka kwa jina la Yesu. Kama tumeenda kuangalia wanaoimba, tuende kujifunza kitu, wakati tunajua baada ya siku tukijua kwamba baada ya siku sio nyingi tutakuwa kama wao na zaidi ya wao. Kweli sio kweli? Kama unahudhuria mikutano ya biashara, nenda pale ukijua baada ya muda watahudhuria mikutano ya kwako. Majeshi, majeshi. Msema usingizi niliyolazwa wa upole, wa magonjwa, wa matatizo, leo natoka. Msema natoka kwa jina la Yesu. Amen. Lazima uwe na malengo. Lazima uwe na malengo. Na lazima uwe na mahesabu. Lazima ujue wapi unakoelekea. Na lazima ujue uko wapi. Na lazima unuie mimi nakuwa na mtu fulani. Lazima unuie. Sema nanuia.
Si nilikuhadisia siku moja mimi nimeokoka, baba anahubiri nahubiri, nasikia mjusi anatambaa kichwani. Mjusi nikifuta hamna mjusi, nikitulia nasikia mjusi anatambaa. Mtu wa kwanza akaniombea na mtu wa pili akaniombea, bado mjusi yupo. Nikasema Mungu amesema neno lake ni moto ulao, na naweka moto wa kutosha. Wewe mjusi kaa ndani yangu, endelea, jiachie ndani mwangu. Yule mjusi sijajua aliendaga wapi. Siku moja nahubiri rafiki yangu Pastor Saganda nikiwa Chamwino, kumbe kuna watu wamenipiga kakitu. Nahubiri, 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 tumbo linauma. Nikasema sawa, hamna shida, nitakomaa hapa mpaka tutamaliza ibada. Nikaombea watu wakamaliza, nikaenda chooni nikaalisha. Hiyo sio ya kwanza, ikafuata nyingine ya pili. Ya pili, wewe unacheza na wachawi. Wanacheza na wachawi live, kwa sababu Mungu si amenionyesha. Wewe kabla hujatuliza akili utasikia habari za Mungu, za Mungu, za Mungu. Muite Mungu aje kwenye maisha yako, uanze kumuelewa wewe mwenyewe. Nikaenda nikaletewa msosi, kumbe wamenitilia mambo. Nikasema, nikaustukia, nikasema ninaula, ila mzigo na usukuma kwako we muhusika na kusukumia huu msosi naula, kwa sababu imeandikwa hata tukila vitu vya kufisha havitatuzuru. Pastor Saganda, Pastor Saganda, ule msosi nikaufukia na nilikuwa nishakula, nikasema hili nalo lila nalipeleka kwa mwenyewe. Yule mtu alipigwa wiki nzima, anaumwa vibaya mno, anaendesha prrr, prrr, prrr. Nikasema ukome, sema ukome. Majeshi, majeshi, sikia, usihadisiwe habari za Mungu. Huyo Mungu mvute kupitia baba yetu Askofu Gwajima, vuta kupitia Pastor Shaw, baba yetu Gwajima hapa. Vuta Mungu, mwambie karibu kwenye maisha yangu, karibu utende ndani yangu, karibu nione ukuu wako na uweza wako. Mwambie Bwana aje kwenye maisha yako. Leo utaombewa, kesho ombea. Leo utafundishwa, kesho fundisha. Kwenye biashara fundisha, kule mtaani kwako fundisha. Majeshi, majeshi. Wewe fungua kanisa, sio kufungua kanisa madhabahu. Ofisini kwako pageuze kuwa kanisa. Kwenye biashara yako geuza kuwa kanisa. Kwenye bajaji yako geuza kuwa kanisa. Ndani ya gari lako endesha kuwa, geuza kuwa kanisa. Ongea habari ya Mungu wako, ongea habari ya matendo makuu ya Mungu wako. Zungumza hayo mambo, hayo mambo yanaleta uzima, hayo mambo yanaleta uponyaji, hayo mambo yanaleta kufanikiwa. Anza kazi ya Bwana Yesu. Yeah! Hujanielewa. Anza kumhubiria mke wako, na hata kama umekuja naye ibadani, na wewe mama, anza kumhubiria mme wako, anza kuhubiria wadogo wako, anza kuhubiria habari za ufalme wa Mungu, wahubiria habari za Yesu, ongea matendo yake, ongea ukuu wake, ongea uaminifu wake, ongea mambo yake. Ukitoka leo hapa, ukitoka leo hapa, ukiondoka leo hapa, mtafute mtu mmoja, mwambie hivi, unamjua Mungu wewe? Acha nikuhabarisha habari za Mungu. Waga kuna usingizi, nawezekana umelazwa usingizi, hata kama hujajua mwambie Yesu waga anaondoa mausingizi usingizi. Nataka nikuondolee matongotongo ambayo yametokana na mausingizi. Hayo matongotongo yenyewe, hayo ndio magonjwa yenyewe, hiyo ndio balaa yenyewe, hiyo ndio mikosi yenyewe. Mwambie na kuondolea uchafu wote. Kuna wanaolala wanajitemea mate, madenda yanashuka. Usingizi wa kiroho ndio magonjwa yanakuja. Usingizi wa kiroho, matongotongo ya usingizi ndo hayo matatizo alionayo mtu. Wewe anzie hapo, anza kumwonyesha Mungu wako uweza wake. Iwe ni kwenye duka lako, ongea habari za Mungu wako. Sema usingizi wa kichaa. Usinyamaze, usikubali kunyamaza. Yatainuka mapera, ataongea habari za ufalme wa Mungu. Yatainuka mawe, ataongea habari za ufalme wa Mungu. Mwambie Mungu, umeniumba leo, nimekupata abiria kwenye bodaboda yangu leo, nimekaa mwanafunzi darasani. Mwambie kabla mwalimu hajaingia, wewe nakuhabarisha habari za ufalme wa Yesu. Ondoka kwenye usingizi wako. Majeshi, majeshi.
Kwa mchawi anaweza akamlaza mtu, ana maintain uokovu wake, ni mtaratibu, ananyata, ujue kwamba ni mlokole. Utukufu Baba, utukufu Baba. Haya maheshima hayana ishu. Ishu kinachokutoka kiwe na nguvu, kiwe na uweza, kiambatane na upanga. Kuanzia leo nguvu ya Mungu ipate kwa kuongea habari zake, ipate kwa kuzungumza siri zake, ipate kwa kufuata sheria yake. Paulo anasema hivi, nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto, nimekuwa mtu mzima naongea kama mtu mzima. Na mimi nataka nikwambie rafiki yangu, mwanzoni ulikuwa unatumikia kidogo, umeshateleza. Umeshafanya nini? Umeshateleza, umedondoka. Na andiko linakwambia hivi, usifurahi adui yangu, nitakapoanguka nitainuka. Usikubali kuanguka anguka kila siku. Usikubali kupoteza nguvu ndani mwako. Kama ambavyo una bidii ya kuchaji simu yako, na wewe jichaji kila wakati. Wewe lisome neno, wewe ingia YouTube ya download mahubiri yote, anza kulisikia neno la Mungu kwa bidii sana. Majeshi, majeshi, unanielewa? Usingizi wa kichawi unaweza ukakufanya usipende kusikiliza hata mahubiri. Unaingia TikTok unacheka, alafu unalala. Unaingia Facebook unaangalia mpaka saa 11 na ukuta huko macho na Insta. Majeshi, majeshi. Ulipokuwa mtoto ulifanya mambo kwa usisimulie habari ya matatizo kila siku. Hayo matatizo ambie ni wakati wa kufungasha virago, ni wakati wa kuondoa laana yenu. Ondoka, niachie niwe ninayetakiwa kuwa. Majeshi, majeshi. Nirudie, siku moja nimeokoka, baada ya kama wiki 3, baba anasema Askofu Gwajima pale Kawe, jamani, ambaye ana bahasha yake ya kusapoti kazi ya Mungu aniletea hapa, nitapokea mkononi. Kawe. Ile saa ya kupeleka sadaka ya kusapoti kazi ya Mungu imekaribia. Nikaandika, mimi naitwa Livingstone James, mimi ni mtoto, napenda kabisa kuwa mchungaji, ninaomba neema yako na baraka zako. Nikaweka kwenye, nikaandika juu ya bahasha, sikuandika ndani ya bahasha, nikampelekea, nikampa baba. Baba anataka kuweka kwenye kapu, nikamwambia hapana baba, ina siri. Akaweka mfukoni. Majeshi, majeshi. Akaweka hapo. Mimi hela ya kusupport sina, ila nataka mimi nije kuwa supporter, nisukume mimi nikafanye kazi yako. Baada haijachukua muda mrefu, leo ninakuhubiria wewe, anza kuwa na kiu, anza kuwa na shauku, anza kuwa na matamanio. Hayo mambo yatatokea kwenye maisha yako, yatatokea. Majeshi, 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 majeshi. Kila nilichowahi kukiomba kimetokea. Na mimi nasema hivi, madhabahu ninayoihubiri, Wajapani watakuja pale, nitajenga hostel pale. Hapa hapa ninavyozungumza, nitajenga hostel kutokea mataifa mbalimbali, watakuja kuweka kambi. Na jioni ya leo na asubuhi ya leo, kila roho ya usingizi sema achia, sema achia kwa jina la Yesu. Mimi naangalia watu walioajiriwa, na mimi nasema nimeajiriwa na Baba aliye hai. Nasema nimeajiriwa na yeye aliye hai. Na wewe nataka nikwambie, roho ya ukufanya uwe mpole, roho ya kwanza una matatizo, roho ya kwanza una magonjwa, leo tutaondoa yale matunda ya usingizi wa kichawi maishani mwako kwa jina la Yesu. Sema toeka, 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 sema achia kwa jina la Yesu. Nisikilize, nisikilize. Msema usingizi. Usingizi unakufanya ukose haki yako. Ukilala watu wanaweza wakakung'ong'a. Ukilala wanaweza wakakuibia mashuka yako. Ukilala unaweza ukaibiwa TV yako. Rohoni ukilala, huku mwilini haufanikiwi. Umenielewa?
Mimi nilipolijua hilo somo nikasema kuanzia leo, kumbe naweza mambo katika yeye. Siku moja hilo andiko nikalitendea kazi, nikamwambia Bwana, ninaweza mambo. Nikamwambia unautazama moyo wangu nilivyo thabiti. Leo tuna kikao cha wachungaji, kama maishani mwangu kwenye huduma ulioniitia nitafanikiwa, Baba anisimamishe, atoe mfano, anishike kichwani, alitaje jina langu na mambo mengine. Tukiwa wachungaji wengi sana, Baba alikuja anaongea ongea, baadaye akaniambia, Livingstone, huyu ni mtu mwema sana. Huyu nimewahi kwenda kule Mkuranga akaniandalia maziwa. Baadaye akaongea, kila akiongea ananisimamisha, ananitolea, kila akizungumza ananitolea mfano. Sikia nikwambie, usingizi wa kichawi unaweza ukakufanya ukawa mpole, unaweza ukahisi kwamba una unyenyekevu, lakini huo usingizi ukuachie ufanye unyenyekevu ambao ni wa utukufu kwa ajili ya Bwana aliye hai. Fanya kwa ajili ya Mungu. Wewe msema naamka, sema naamka kwenye usingizi wa kichawi. Sema naamka kwa jina la Yesu. Sema naamka. Haujachelewa, haujachelewa. Anza biashara, anza kazi, anza huduma, anza chochote cha Mungu. Sio huduma kwenda kufungua makanisa, kwa utaratibu upo, lakini huduma inaanzia hapa. Mimi ninapotembea na wewe hapa, natembea na mataifa kanisani kwangu. Nikitembea hapa, natembea na miradi kwangu. Nikitembea hapa, nina mipango nimeipanga. Mchawi haogopi mipango, wala shetani haogopi mipango. Anachoogopa, anaogopa bidii ya kuiendea hiyo mipango. Ndio maana mtu anaweza akisema nitaanza, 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 nitaanza. Hebu jiangalie mwenyewe. Mwambie, namwachia nani maisha yangu? Wezaje mimi kulala usingizi nisitimize ndoto? Wapo watu akina Nape mliwahi kuwasikia, akina Mizengo Pinda mmewahi kuwasikia, akina Majaliwa umewasikia. Wewe unawaza utakuwa nani wewe? Kwa lazima umwambie shetani, acha bwana, mimi na safari yangu bwana. Unanielewa? Mimi lazima niamke. Magonjwa niachie. Kuna watu ni wagonjwa, kuna watu sio wagonjwa. Kwa nini wengine wawe na afya, mimi niwe na mgogoro, afya mgogoro? Kwa nini wengine wawe na bidii kwenye dini zao, mimi nisiwe na bidii kwenye huduma yangu? Lazima uanze kuzingatia moja baada ya lingine. Wewe anza wewe mwenyewe kusema hapana, wachawi wawepo sawa, kwa sababu kuanzia zamani walikuwepo, waendelee. Mashetani yawepo, kwa sababu tokea zamani yalikuwepo, yaendelee. Hata Mungu mwenyewe ameyaacha. Mapepo yapo, wewe usihangaike nayo. Wewe ni zaidi ya mapepo, wewe ni zaidi ya magonjwa, wewe ni zaidi ya laana. Wewe kuna mahali umeitiwa, nenda kwenye baraka zako kwa jina Yesu. Msema kuanzia leo kila mashetani yanayotokana na roho za usingizi leo hii nayafunga kwa jina la Yesu, na yanyamazisha, yanyamaze kimya. Leo naamka kiroho na kimwili, kibiashara, kwenye siasa, kwenye huduma, ofisini kwangu, leo naamka. Sema naamka kwa jina la Yesu. Kila unachokifanya kifanye kwa ubora. Baba yetu Bishop hayupo kwa sababu gani? Anafanya ubora mbele ya askofu mkuu. Lazima niwepo. Alitamani awepo leo, lakini lazima afanye kila jambo kwa ubora na kwa uzuri wa utakatifu wa Mungu. Umenielewa rafiki yangu? Baba pale sisi tumekuwa wazuri, tumeonekana kwa sababu ya askofu. Askofu mkuu alianza kwa kufuata taratibu za Mungu zote na akawa na bidii katika hayo mambo. Lazima uwe na bidii. Ukiwa na bidii, Mungu anasema jamani, nasema minyororo ikatike, nasema uchawi na uharibike. Huyo mtoto wangu wa Dodoma mjini mwachieni afanikiwe kwa jina Yesu. Unanielewa rafiki yangu? Msema kila usingizi niliyolazwa leo hii nina uharibu, sitaibiwa chochote kile kwa jina la Yesu. Amen. Kwa huyu dada ameibiwa mtoto na usingizi umemfanya mwanae auawe. Wote wawili wana hasara. Kumbe usingizi, roho ya usingizi inaleta hasara.
Inaleta ukiwa, inaleta huzuni, inaleta mateso. Kama kuna mahali unaona kuna tabu kwenye maisha yako, uliwahi kulazwa, leo Mungu anataka tuamke na wewe uamke pamoja na sisi, ili hatimaye tuwe sawa sana Mungu anavyotaka tuwe. Majeshi, majeshi. Kwa huyu dada mwanae amekufa kwa sababu ya usingizi. Ukilazwa usingizi, duka lako utalifunga kwenda kuangalia Simba na Yanga. Simba na Yanga sio dhambi, sio dhambi kabisa, ila isichukue muda wetu. Unanielewa rafiki yangu? Kahawa, kukaa kwenye kijiwe cha kahawa sio dhambi, ila muda wako je? Lakini kumbuka, aliyekiandaa hicho chakula, hiyo kahawa, hatokana na ufalme wa baba yetu. Ina maana kuna vitu anakulisha, na huwezi kusema kwamba naenda kuwajaribu kule. Mimi aliyeniletea alishanichosha, nikamwambia sawa, leo nakula, ila utaalisha mwenyewe, utakufa mwenyewe. Majeshi, majeshi. Kuna mtu ananielewa hapa? Na mimi nataka nikwambie kuna mambo lazima leo uwe na bidii nayo. Uwe na nini? Sema bidii. Fanya vitu kwa ubora. Majeshi, majeshi. Kwa ubora. Pangilia mambo yako. Unashangaa jamani, nawaambia jamani, leo tunataka vitu vipangwe namna hii. Kesho mtu hajavipanga sawa sawa. Anakosolewa, anakosolewa. Usiwe mtu wa kukosolewa. Iwe ni kazini, iwe kila mahali, hakikisha kile unachokifanya kiwe kwa uzuri. Lakini kwa nini anakosea? Roho ya usingizi. Roho ya usingizi ikiwepo, biashara yako utaiua mwenyewe, ndoa yako utaivunja mwenyewe, watoto wako wataharibikiwa mikononi mwako. Wokovu uliopewa bure, neema bure, utajikuta hiyo neema na yenyewe unaipoteza, unarudi kilabuni, unarudi kucheza ngoma za wachawi. Msema kwa jina la Yesu. Msema kwa jina la Yesu. Kila usingizi uliotumwa kwangu ili waniibie karama yangu, leo nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Sema nakataa kwa damu ya Yesu. Wewe ni shahidi wa maisha. Kuna watu walikuwa wameokoka, leo wako mtaani wanakuvuta mabangi, wanavuta sigara, wameharibikiwa. Hata ukimbembeleza bembelezeki. Kuna watu walikuwa ni waimbaji, wamefanya mambo ya ajabu ajabu, huduma zao zimekufa. Kuna watu walikuwa ni wachungaji, wamefanya mambo ya ajabu, mambo yao yamekufa. Kuna watu walikuwa ni baba wa familia, mama wa familia, amevuruga familia yake yote mwenyewe, familia imeharibika. Ni kwa sababu gani? Roho ya uchawi. Usingizi wa kichawi ukiwepo, mambo yote yanaharibika. Sema nakataa. Mtu anakutumia usingizi, yani kama unavyolala, amelaza biashara iliyo ndani mwako, amelaza huduma iliyo ndani mwako, amelaza karama iliyo ndani mwako, amelaza kila kitu. Watoto wamelala, hata wewe mwenyewe huwezi kuwashauri watoto uliowazaa mwenyewe. Emsema kila usingizi wa kishetani ndani ya ukoo wangu, ndani ya familia yangu, ndani ya kabila langu, ndani ya Dodoma kule nilikozaliwa, leo kwa jina la Yesu ninakuagiza wewe roho ya usingizi, toka kwa jina la Yesu. Tumalizie na mambo ya mwisho mwisho. Mtu anawekewa roho ya usingizi ili awe na roho ya uzito. Uzito. Nini? Uzito. Twende ibadani, nitakukuta baadaye, wewe tangulia. Nitakuja kukuja. Roho ya nini hiyo? Roho ya uzito. Jamani, tuanze biashara. Kuna hela naisubiri kwa mtu. Taanza, mtaji ni mdogo. Roho ya uzito. Jamani, huu ndio wakati wetu wa kumeremeta. Tunahitaji kula ubwabwa. Roho ya uzito. Majeshi, majeshi. Tunahitaji kula nini? Tufungishe ndoa. Roho ya uzito bado natengeneza maisha kidogo kidogo. Uzito. Majeshi, majeshi. Roho ya uzito. Ukitaka kusoma Biblia, uzito, kuchoka. Kwa wala kutumia roho ya usingizi ili wakuwekee roho ya uzito usifanikiwe, ili mtu asibarikiwe. Sema kila roho Iliyotumwa kwangu na isambaratisha kwa jina la Yesu. Mithali sura ya 6 mstari wa 9. Roho ya uzito. Nitaanza na Jumamosi ni siku ya watendakazi mahali hapa. Roho ya uzito inaweza kufanya usije. Atachelewa. Roho ya uzito. Majeshi, majeshi. Wana support kazi ya Mungu, mimi nitasupport mwezi ujao. Kumbe baraka ni za leo, sio za mwezi ujao. Roho ya nini? Uzito. Ehe, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Kumbe uzito. Mwambia jamani, hapa unaonaje tukipanga panga hapa tukatengeneza kifremu cha genge hapa, tukaweka genge. Angoja kwanza nikamuulize mama watoto au baba watoto, au ngoja kwanza nipe mwezi mmoja nimuulize Bwana. Siku ya kuoa kwangu ilikuwa vituko. Siku kwanza ya kuchumbia, nimemchumbia mtu, baada ya kumchumbia nimeruhusiwa. Siku yenyewe naulizwa hivi, utanitunza? Mimi sikusubiri jibu, tunatunzana. Siwezi kuchelewa. Namuuliza mke wangu, uko tayari nikuoe? Bado ni mchumba na ametoka kanisa la Tanga, amefika pale Ubungo, hajakaa muda mrefu na nini. Kuna mtu akaniambia, mimi nikamfuatilia. Of course ni mchungaji. Huyu binti ni binti yangu. Nikamwambia sasa, nataka nikuoe, unaonaje? Mchungaji wa uchumba na ndoa alisema ongeeni wenyewe, kama ni leo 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 leo. Akaambia mimi niko tayari kuolewa na wewe. Roho ya uzito haipo. Wanaendaga kuomba mwezi mzima, wanaendaga kujadiliana mambo ya kuolewa na kuoa. Uzito. Wewe nenda kaombe, alafu baadaye tunachumbia wengine. Ipo na tatu kavu. Uzito unakupeleka kwenye tatu kavu. Mtu anahisi kwamba akiwa wa kiroho hawezi kuwa na uzito kwenye mambo yake. Wewe msema kuanzia leo kila roho yoyote ya usingizi iliyotumwa kwangu ili niwe mzito, leo nakataa kwa jina la Yesu. Kuna mambo yako uyaamui. Mtu anakwambia hichi kiwanja nakupa milioni 100, anasema ngoja kwanza nikafikiri fikiri. Eti akili yake anawaza ngoja kwanza aongeze au tuone nitapata ziada. Roho ya uzito, utashangaa kiwanja baadaye mtu anakiuza milioni 10. Baada ya milioni ngapi? Lazima ubongo ufanye kazi, kwa sababu kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Namsema roho ya uzito, toka ndani mwangu, toka ndani yangu, sema toka kwa jina la Yesu. Mithali 20:13, wakati tunamaliza. Mithali 20:13. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Roho ya uzito inamfanya mtu asiende kazini, asiajiliwe, asifanye biashara. Wewe mvivu utalala hata lini? Wachawi wanao uwezo wa kumpandia mtu roho ya usingizi ili awe mvivu wa kushindwa kufanya shughuli zake na mambo ya maendeleo. Haleluya. Pointi ya tano wakati namalizia hapa. Kuwafunga watu wasimfuate Mungu. Yaani wachawi wanamwingizia roho ya usingizi ili wafungwe, wapate kufungwa. Kama hajatanguliza silaha ya usingizi, utamtumikia Mungu. Kwa hiyo watu wengi wanaingiziwa roho ya usingizi ili wafungwe wasimfuate Mungu. Unashangaa mtu amezeeka, umri umeenda, unamwambia kazana, hizi siku zilizobakia tengeneza na Mungu, wala hana habari na mambo ya Mungu. Sinakwambia ana mdomo, ana nani? Ana habari ya wachungaji wote, ana P, MP, pastor fulani, shepherd fulani, yeye kiposta kidogo. Roho ya usingizi, anasimulia watu hivyo, najua hey. Amewekewa asimtumikie Mungu, wamemtumia roho ya usingizi ili wamtumie. Ndani ya Yuda Iskarioti roho ya usingizi ilikwemo. Hamuoni kama Mungu, Anamwona ni mwanadamu, acha niende nikafanye connection ili wanipe pesa nimuuze kwao. Roho ya usingizi ikiingia mahali, wewe unakuwa mwovu, unakuwa mbaya. Shetani anakutumia anavyotaka yeye. Msengenyaji. Sema kwa jina la Yesu, kila usingizi niliowekewa nisimtumikie Bwana, leo hii nina uharibu kwa jina la Yesu. Amen. Roho ya usingizi ya kichawi inaweza ikamfanya mtu kukosa kiu ya kumfuata Mungu. Hauna kiu, hauna kabisa, hauna habari na mambo ya Mungu. Unaenda kawaida, unaenda kama unaenda kwenye vikoba, unaenda kama unaenda kwenye mkutano wa kijiji, yani kawaida kwako, yani mambo ya Mungu hachukulii muda, yani huna habari nayo, ila anaenda kusali. Hatuji kusali, tunakuja kumlingana Bwana. Tunahitaji kukutana na Mungu, tunaimarisha mahusiano yetu kati yetu na Mungu wetu. Kwa roho ya usingizi inamfanya mtu ile kiu ikate ndani mwake. Si nikusimulia juzi, nikaenda nyumbani kwetu namkuta kakangu, nikamwambia mke wake, piga magoti nikuombee mke wake. Mke wake akapiga magoti nikamwombea. Watoto nikamwambia na wewe njoo. Nikashangaa kanyanyua simu katoka nje. Anaongea. Roho ya usingizi, hataki mambo ya Mungu, hataki. Na mimi wala sishughuliki naye. Dunia itamshughulikia. Atatutafuta baadaye. Unanielewa? Kuna wakati mambo ya Mungu utayapuuza. Ukishashangaa mambo yamekuwa magumu ndo narudi kwa Mungu. Usifanye hivyo. Watu wako aina hiyo. Anayemtegemea shetani ameuza nafsi yake na anajua. Amemwaga kafara, ametoa watoto wake kafara, ametoa mbuzi makafara, anajua anachokitenda. Na sisi tunaomfuata Mungu lazima tujue na tuwe na bidii na nidhamu na tufuate kanuni zote za Mungu, ili hatimaye huyo Mungu abadilishe maisha yetu, na Mungu atabadilisha kabisa maisha yetu. Majeshi, majeshi. Namalizia na maandiko haya, kitabu cha Mathayo 22:46. Mathayo 42:26. Mathayo 42:26. Umenielewa? Akawaambia, mbona umelala usingizi? Ondoka ukaombe, usije ukaingia majaribuni. Amelala nini? Nani anaombaga nyumbani? Ndio siri yako mwenyewe utasema. Nyumbani hata dakika 50 uombe nani nyumbani kwako? Kwa Yesu anasema jamani, ondoka uombe, usiingie usingizini. Mbona mmelala? Wamelala. Ukilazwa usingizi huwezi kuomba nyumbani. Ila wachawi kila muda wanaoga dawa, wanakula dawa, wanainama dawa, wanafanya mambo ya uchawi wao. Wewe Mungu unaye, neno husomi, kuomba hauombi, kutangaza habari ya matendo ya Mungu wako hutangazi. Biblia husomi. Majeshi, majeshi. Ila mchawi anaoga dawa zake. Mshirikina akifika dukani kwake anafukiza uvumba na udi na maji anamwaga na chumvi anaweka. Wewe ukifika, Yesu ni Bwana. Ziko na taratibu lazima uzifanye. Kila mahali mtambulishe Mungu. Hata kama uko peke yako unasema ili eneo lote Mungu najua unalitawala, hakuna mamlaka za giza hapa wala uchawi. Faida ya kuomba unatembea, faida ya kuomba uko ndani ya daladala ni kwamba hilo eneo linatawaliwa na Mungu aliye ndani mwako. Majeshi, majeshi. Usiweke CD. Wewe unaweka CD unatulia. Weka CD omba nayo. Weka flash omba nayo. Wewe usiweke ukatulia. Kwa anayeomba anatawala. Hii njia yote inatawaliwa na Mungu wako. Reka rabasa ya tahaka yandaka parete debobo. Hiyo eneo linatawaliwa na wewe. Ndio maana wachawi Wanaamkaga mapema, kama ni mji wa Chamwino ama ni mji wa Dodoma, wanapita kwenye senta sana, zile senta kubwa kubwa, anazunguka anazunguka anazunguka. Wenzetu wakienda kuswali saa 9:30 ama saa 10 kasorobo au saa 10, achana na hii misikiti ya huku mtaani. Akienda kuswali haruhusiwi kwenda kulala. Ukienda kulala hiyo swala yako umeiua, imekufa. Usilale usingizi baada ya kuswali. Na wewe ukiamka asubuhi kwenda kuomba, lazima baada ya hapo, hata kama hauna shughuli, anza kuzunguka mtaani. Maana yake unamiliki hilo eneo, unamiliki huo mtaa, unamiliki huo mji, unautembea wote. Majeshi, majeshi, msema kwa jina la Yesu, mahala popote nilikolazwa usingizi ili mambo ya Mungu nisiwe na bidii nayo, leo ninaamka kwa jina la Yesu. Kwa mchawi anatoa kafara. Jirani yako, jirani yako usiyemtegemea, yeye sio mchawi, ila ana wivu na wewe. Akikuonea wivu, anaondoka kwenda kwa mganga, anamwambia mganga, ninaomba unisaidie, huyu mama anang'aa, anaonekana, ila anadharau, nikimsalimia ajibu. Juzi ametukana mwanangu. Mganga, kumbuka, baba yake ni shetani, baba wa uongo. Kwa mganga na yeye anakubali, na huyu anayetoa taarifa anaongea taarifa za uongo. Nataka unikomeshe, nataka unilanie huyu. Kwa anasema tufanyeje? Mimi nataka mwanae achukie shule. Kwa wanamlaza kwenye mambo ya shule, anachukia shule. Tunamlaza kwenye mambo ya mpasayo, ya hekima, ya maarifa, ya ujuzi, mambo ya heshima na utii kwenye ndoa yake. Hiyo ndoa inavunjika, inaharibika, analazwa. Huyu ndugu yangu wa jirani yangu anapiga makelele hata hatulali. Kuna watu wanakuja wanaongea lugha hata hazieleweki. Kwa huyu mama atapewa dawa na mganga wa kienyeji ambaye tayari wameshatoa mbuzi, wametoa kuku, ametoa pesa. Ile pesa yeye anajua kwamba nimetoa 100,000. Mganga anachukua kuku anachinja, anamwaga damu, shetani anapewa, anampa maji. Wewe mpelekee kama zawadi, mchanganyie kwenye zawadi, anywe hayo maji, ale hiyo chakula. Kuna mavyakula unapenda kula marafiki zako, kuna vyakula unapenda kula mtaani kwako. Kila mahali mtu akikupa karanga ushabugia, ukipigwa tikiti unakula, machipsi ushakula kama unavyosema. Majeshi, majeshi. Baada ya hapo, mambo yako ya kuwaita wenzako kuja nyumbani kwako kuomba hauna habari. Tukikwambia tunakuja kuomba Jumamosi, sitakuwepo, kuna mjomba naenda kumwona wiki ijayo. Unatoa dharura, naenda mahali, kumbe wamekulaza kwenye mambo ya Mungu. Majeshi, majeshi. Unanielewa rafiki yangu? Na ndio maana ukiamua kuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu wa kiroho, kuwa mtu wa nini? Na ziko taratibu zote zifuate. Msema kwa jina la Yesu, aliyetoa kafara, aliyemwaga damu mahala popote ili anilaze kiroho, alaze maendeleo yangu, leo naharibu kafara. Haribika leo, nyamaza leo kwa jina la Yesu. Sema nyamaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtu anasema huyu amestaafu, naomba tumlaze kwenye magonjwa, pesa yake yote ya kustaafu iishie kwenye matibabu. Umenielewa? Amemaliza chuo kikuu, kila mahali alazwe, alazwe. Zitatolewa nafasi za kazi, wala hajawahi kutuma maombi, haonekani. Wakienda wengine hamna. Aliyelala ni kama aliyekufa. Aliyelala anaweza akazodolewa, aliyelala anaweza akaibiwa, aliyelala anaweza akachukuliwa. Wanalaza utu wako wa ndani, wanalaza bidii iliyo ndani mwako, wanalaza ufahamu wako. Yote yanaongelewa, unayaelewa, baadaye huwezi kufanyia kazi hata moja. Na mimi nataka nikwambie, anza kugundua ziko dalili pale za mtu aliyelala usingizi. Nitakusomea hata mbili moja, lakini mojawapo ukiona huwezi kusoma Biblia nyumbani kwako, hauna bidii ya kuwahi ibada, jua kwamba kuna mahali umelala. Na mtu yeyote, msema mtu yeyote, hata kama asingekuwa na chochote, ili mradi kajamaa kana bidii katika Mungu, baadaye katafanikiwa. Msema kwa jina la Yesu, yeyote yule aliyenilaza na mbeba yeye na familia yake na vitu vyake, na mlaza usingizi wa mauti, Alale milele kwa jina Yesu. Sema lala kwa jina la Yesu. Sema na walaza. Anasema ondokeni. Akamwambia mbona amelala usingizi? Yesu anawaambia wanafunzi wake, amka, omba msije mkaingia majaribuni. Majeshi, majeshi. Uko tayari? Mimi nataka twende tukamwombe Bwana. Nikusomee dalili mbili tu. Dalili mbili za mtu aliyelala usingizi. Dalili za mtu aliyelazwa usingizi wa kichawi. Dalili ya kwanza, hawezi kutambua thamani ya kitu mpaka pale kitu hicho kitakapoondoka kwake. Umenielewa? Dalili mojawapo ya mtu aliyelazwa usingizi, hawezi kutambua thamani. Hawezi kutambua thamani au thamani ya kitu mpaka pale hicho kitu kikiondolewa kwake. Amen. Iwe hivyo. Majeshi, majeshi. Ni wakati ambao unaweza ukautumia vizuri kwenye kumwimbia Bwana. Ni wakati ambao unaweza ukautumia vizuri kwenye kumtumikia Mungu. Lakini unashangaa mtu amelala, baadaye wokovu ukishaondoka kwake anasema jamani, ni kweli. Nitampata wapi Askofu Show? Nitampata wapi Pastor Sagana? Nitampata wapi Pastor Paul? Nitampata wapi watumishi wa mzuri? Na neema Mungu ameileta hii hapa. Neema ya wokovu Mungu ameileta kwako. Ana mahesabu na wewe, ana mpango na wewe. Kuna fursa ulizonazo zitumie sasa. Majeshi, majeshi. Niliwahi kumchumbia dada moja. Kwanza sikumchumbia. Nilipofika pale, yule mdada akaniambia, yani mimi nachumbiwaga na wazee. Kwa nini wazee wakuchumbie? Kanisani kabisa. Kwa nini wazee wakuchumbie? Aambia bwana, mimi nilikuwa na ndoa yangu. Na huyu mtoto wangu unayemuona huyu ni mwanangu ambaye nimempata na kijana tuliyesoma naye shule moja. Jitegemee pale. Ah, sawa. Ikawaje? Anasema siku moja nikapatwa na roho ya mauti. Nataka kufa. Sasa katika pilika pilika za kunipeleka Lugalo, tunapita pale, ibada ikawa inaendelea. Mmoja aliyenibeba akasema tumpitishe kanisani kwa Gwajima. Walivyompitisha wakamwombea, wakamwombea ile dada, baadaye akapona. Baadaye akaendelea sasa kuabudu, akaacha kwenda alikokuwa anaabudu, akaanza kuabudu wapi? Kwa Askofu Gwajima. Mume wake akamwambia hapana, mimi nitakuruhusu uende kwa Mama Lwakatare ama uende sehemu zingine, lakini sio hapo. Akamzuia huyu dada, akakataa. Dalili niliyokuwa nayo ilikuwa ni mbaya, ningeweza kufa. Mimi siwezi kuacha mahali nilipoponea, naendelea hapo hapo. Siku moja ameenda ibadani, akakuta mume wake amebeba vitu vyote, amesepa. Dada ikabidi abebe mwanae na nguo zake, akaja kanisani. Anaishi kanisani, analala chini ya viti. Baada ya ibada mnapanga viti, unalala chini ya viti. Sasa nimefika pale, ananiambia mimi sijawahi kuchumbiwa na muda mrefu, nachumbiwa na wazee tu. Nikamwambia kwa sababu Mungu amenipa neema ya wokovu bure, mimi nitakuoa bila kujali kabisa, na kuoa. Tumeenda na uchumba kidogo, tukaanza taratibu. Baadaye akamwambia kumbe nimegundua, nimeona vyeti vyako bila umri. Nikamwambia umri ndio issue gani? Mimi nakuoa, mambo ya umri weka kushoto, hakuna ajuae. Majeshi, majeshi. Tumeenda na ile dada, baadaye akakataa kabisa. Imeenda akaja mchumba wa pili, imeenda akaja mchumba mwingine. Ninayokuambia mpaka hajawahi kuolewa. Na yupo kanisani na majeshi anapiga. Roho ya usingizi ni kitu cha ajabu sana. Sio kwamba hapendi kuolewa, na moyo wake unamwambia mbona nazeeka kabla sijaolewa. Kila mtu kwa wakati wake na saa yake, ila kuna fursa inakuja, utakapokuwa imeondolewa akili yako inaamka. Sema nakataa. Sema nakataa. Mimi nimehudhuria misiba na nimezika, japokuwa Yesu hakuwahi kuzika mtu. Umeelewa? Kwenye msiba unakuta marehemu amelala, unajigundua marehemu alikuwa na marafiki wengi. Leo anaenda kwenye kaburi peke yake, anaenda peke yake. Kuna mambo ambayo unayoyafanya yanakupotezea muda, kama marafiki, kama wajomba na mashangazi, kama kazi na ndugu. Hayo mambo mtu akiwa anakufa haondoki nayo.
Analala peke yake. Ndio maana unamhitaji Mungu sana ili upate kutimiza ndoto za maisha yako na umpendeze Mungu wako, kwa sababu Mungu huyo ndiye ambaye utaendelea naye. Huu mwili ambao unatufanya tulale kiroho na tuufuate kwa tamaa zake, unatufanya baadaye kuikosa mbingu na kukosa furaha. Mtu anakufa na huzuni nyingi sana. Ninao mengi ambayo ningeweza kukwambia. Mtu mmoja ambaye kufa anatafuta msaada na asiupate. Mungu hataki maskrepa. Mungu hataki maskrepa. Kama una nguvu ya kumtumikia Mungu, mtumikie sasa. Kama unawaza kuna siku itakuja ambayo utamtumikia Mungu, Mungu atakwambia hapana, waga sitaki maskrepa, na mimi nataka wenye nguvu zao. Kwa nguvu yako itumie kwa Mungu. Tumia nguvu yako kwa kuomba. Tumia nguvu yako kuja kukesha. Tumia nguvu yako kumtumikia Bwana. Tangaza matendo ya Mungu wakati ambao una nguvu zako. Jamaa amekufa pasta akiwa hospitalini, anasema niitieni walokole waniombee, niitieni walokole waniombee, na mimi nikiwemo. Kila tukipanga kwenda kumwombea hatupati nafasi. Wachungaji wakaahidi kwenda kumzika, mpaka anazikwa alikosa mtu wa kumzika. Ukiwa na afya kama hivi ninavyokuambia, haujali. Kwa sababu inawezekana kuna usingizi wa kiroho unaomfanya mtu alale kiroho. Hebu waza kama tungekuwa mbele ya Mama Samia, rais wetu mzuri, tumekaa mbele yake, unadhani kuna mtu unaweza ukainua simu yako ukaanza kupokea alo au kidogo tume message? Heshima debe. Na utasema nishawahi kupiga naye simu picha, nishawahi kupiga simu na nani? Na mama. Nataka nikwambie hapa Mungu yupo, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, Yesu Kristo yuko mahali hapa. Kuna mambo lazima uyafanye. Majeshi, majeshi. Ulale mbele ya rais, mbele ya rais, hata mwenyekiti wa kitongoji huwezi. Huwezi. Kwa ukiona usingizi upo, lazima utambue kuna mahali. Kuna nini? Ogopa. Ogopa kabisa unapokuja kanisani. Na ujiandae kwa heshima na kwa usafi wa moyo na kwa usafi wa mwili. Ninaenda kukutana na Baba wa mababa wote, naenda kukutana na Mungu wa Mungu yote, naenda kukutana na mwenye uweza wote. Kwa namna lazima utakuwa kwenye utulivu, uanze kusikia moja baada ya lingine, kwa sababu yeye anatenda kazi katikati ya watu. Anaitwa Emanueli. Majeshi, majeshi, Mungu pamoja nasi. Unanielewa rafiki yangu? Nataka nikwambie kama kuna mtu mmoja unayenielewa sana, iko ndoto yako itimie kwa jina la Yesu. Nasema ndoto yako na itimie kwa jina la Yesu. Nasema ndoto yako na itimie kwa jina la Yesu. Aha, waga nawaambia watoto pale na watu wa kanisani, usikubali kushindana walioshindwa. Usikubali kushindana wenye viwango vidogo. Mimi nikishindana nashindana na makao makuu, nashindana na jimboni kwangu Dodoma. Nifanye bora kama Dodoma anavyofanya bora, nifanye vitu vizuri vizuri vinavyoeleweka. Anza kupangilia mambo yako, yaweke, mwangalie ndugu yako aliyefanikiwa, na wewe fanya zaidi yake yeye. Na mimi nimesema nitakuwa na praise and worship, nitakuwa na wana wa Asafu wa mataifa yote. Ni lazima atakuja kwa sababu Mungu ni sumaku. Mungu ni nini? Ni sumaku. Anavuta kutokea Saudi, anavuta kutokea Nigeria, anavuta kutokea mataifa ya mbali. Atawavuta, watakuja tu. Wewe mtumikie Mungu kwenye biashara yako sumaku. Wewe mtumikie Mungu, Mungu anavuta sumaku ya uzima, sumaku ya uponyaji, sumaku ya maisha mazuri. Anza kumtumikia Bwana, mema yanakuja kwenye maisha yako. Majeshi, majeshi. Unanielewa? Umenipata? Tunaenda kwa jina Yesu. Dalili ya kwanza ya mtu aliye kwenye usingizi wa kichawi ni pale ambapo hawezi kutambua thamani ya kitu mpaka pale kitakapokuwa kimeondolewa. Kuna fursa ya kazi, kuna fursa ya biashara, kuna fursa hawezi kuziona, zikiondoka ndo anaona. Haleluya. Jambo la pili, dalili ya mtu aliyechukuliwa, aliyelazwa usingizi ni mzito wa kufanya maamuzi yatakayompigisha hatua za kimafanikio.
Ni mzito mzito. Yaani leo sintakuwa kichaa, nishindwe kufufua, nishindwe kurudisha, wakati andiko linaeleweka? Haiwezi kutokea, haiwezi kutokea. Yaani tumeokokea mahali ambapo kuna maarifa, alafu tuwe na wokovu wa kawaida, alafu kuna mchawi anakusumbua mtaani. Haiwezekani. Sema nakataa, sema nakataa. Kuanzia leo, hili neno sio la wote. Yawezekana ni la watu watano tu, yawezekana ni la watu wawili tu, yawezekana ni la mtu mmoja ambaye ni wewe. Sio lazima liwe la wote. Mungu, kwa nini nataka kwenye mapato yako sehemu ya 10? Hayo mengine yote baki nayo. Nataka ngapi? Kwenye watu 100 Mungu anawezekana atafuta watu 10 tu. Kwenye watu 1000 anatafuta watu 100. Ndani ya kanisa hapa Mungu anawezekana atafuta mtu mmoja ambaye ni wewe. Wewe nielewe, kataa kuwa wa kawaida. Shuleni ulikuwa wa kawaida, kwenye biashara umekuwa wa kawaida, kwenye mambo mengine wa kawaida, hata mambo ya Mungu baki kuwa kawaida. Sema nakataa, sema ninakataa, sema ninakataa. Simba hajawahi kuzaa kinyonga. Baba yetu Askofu Gwajima, baba yetu Askofu Eric Shaw hawezi kuzaa vinyonga. Namna walivyo lazima tuwe vile vile, lazima tutende zaidi ya hapo. Majeshi, majeshi. Na ndani ya moyo wako lenga, nitakuwa mtoto bora ndani ya moyo wa baba yangu, nitakuwa mtoto anayependeza moyo wa baba yangu. Anza kujiandaa, anza kutenda kwa maarifa, anza kutenda kwa bidii, anza kutenda kwa ubora. Utakuwa yule ambaye Mungu anataka uweze kuwa. Umenielewa? Sema amen. Sema amen. Elimu inaharibu maisha. Mambo ya kiroho. Ukiwa na elimu unakuwa na waza. Unafanya kwa ustaarabu. Japokuwa sio wote. Mafanikio. Ndio maana Mungu anasema ni vigumu sana tajiri kuingia. Yaani ni rahisi ngamia apite kwenye tundu la sindano. Sio, unaelewa rafiki yangu? Kuna mambo ukiwa na maarifa, ukiwa mtu wa kujihesabia kwamba mimi niko sawa, hutoboi. Hufanya nini? Hebu sema kuanzia leo, Baba wa mbinguni, niumbie moyo safi uliopondeka na kuvunjika, ukawe dhabihu mbele zako, katika jina la Yesu. Kila hali ya kujikweza na iondoa ndani mwangu, teka. Mimi nataka usimame. Mimi nataka usimame, nakuomba usimame. Kuomba usimame. Dalili ya tatu ya mtu aliyechukuliwa, aliyelazwa nini? Usingizi wa kichawi, ni ile hali ulionayo hata kama ni mbaya au hauipendi, bado unaichukulia kawaida. Unaichukulia kawaida. Yaani mtu ana hali mbaya lakini hana bidii, anaichukulia kawaida. Dalili ya nne ya mtu ambaye amelazwa usingizi, hawezi kudai haki zake za msingi. Hawezi. Awaachie hicho kiwanja wachukue. Mimi nimeokoka tu hivi hivi inanitosha. Mungu tu atanilipa tu. Mungu yeye mwenyewe anaona. Hadai haki zake za msingi. Emsema kwa jina la Yesu. Kuna watu watakuja kwenye maisha yako, wanataka kuharibu maisha yako, usikubaliane na wao. Usio kasema Mungu anawaona. Mungu atawatendea. Mungu yuko ndani mwako wewe. Mungu akitaka kulipa kisasi atapitia kwako. Emsema kwa jina la Yesu. Hali yoyote ya usingizi iniachie leo kwa jina la Yesu. Iniachie leo kwa jina la Yesu. Amen. Hawezi kutambua kusudi la Mungu maishani mwake. Naomba ukae dakika moja, nazisoma kama zilivyo.
Hawezi kudai, hushindwa kutambua uzuri wa wema wa watu. Hiyo ni dalili mojawapo ya mtu aliyefanya nini? Aliyelazwa usingizi wa kichawi. Unashindwa kutambua uzuri au wema wa mtu. Huo ni wema wala uzuri wake. Una mke, una mume, lakini unasifia waume wa wengine, wa kwako hujawahi kumsifia. Hivi mmeona mchungaji fulani? Yaani mchungaji wako hujawahi kumsifia, wewe umelala usingizi. Asante majeshi, majeshi. Yaani anasifia mambo ya wengine, ya kwake hawezi kuyaona. Jambo lingine, hawezi kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Kusudi la Mungu, yaani kila mmoja una kusudi lako, lakini huwezi kulitambua kwa sababu usingizi ukiwa mahali mtu hawezi. Namba 7, hawezi kuthubutu kuanza kitu kipya. Hawezi, amelazwa usingizi, hawezi kitu kipya. Hapendi kuteleza, hapendi kutekeleza majukumu yanayomhusu. Msema kutekeleza. Kutekeleza kwako Ijumaa ni mkesha, Jumatatu ni ibada. Namba 9, dalili yako ya awali haipo tena. Mtu aliyefanya nini? Aliyelazwa usingizi, bidii yako ya awali haipo. Ulikuwa na bidii kwenye mambo ya Mungu, hayapo tena. Bidii ya kufanya biashara haipo, umelazwa usingizi. Madhara ya usingizi ni kuibiwa, ni kuharibikiwa vitu vyako. Ukiwekewa roho ya usingizi huwezi kutambua majira ya kuijiliwa na Mungu ama majira yako ya kufanikiwa kwako. Haleluya. Msema kwa jina la Yesu, leo ninaamka kwa damu ya Yesu. Sema naamka kwenye usingizi. Si unajua madhara eh? Madhara ya usingizi, yule mmoja amefiwa na nini? Na mwanae, na mwingine ameibiwa, na Samsoni amepoteza nguvu zake. Hayo ni madhara ya usingizi. Sema Samsoni alikuwa mnaziri wa Mungu, lakini wamemtoboa macho, wamemuua, amekuwa kitu kisichofaa, amekuwa kicheko, anachekwa kwa madhara ya usingizi, amekaa hivyo. Sasa nitakuomba sasa usimame tumuombe Bwana, na tutarudia maneno machache haya na baadaye tutamwomba Bwana. Msema Baba wa mbinguni, uko tayari eh? Haya, muinulie Mungu mikono unavyoweza, vile unavyoweza. Sema Baba yangu wa mbinguni, Mungu wa baba yangu, Mungu wa baba wa baba yangu, wa Daktari Joseph Gwajima, wa Eric Shaw, nakuomba e Bwana, neema yako iwe katikati yetu leo, neema ya kufunguliwa, neema ya kuponywa, neema ya kuwekwa huru, neema ya kuamka kila mahali nilikolazwa iwe pamoja na mimi katika jina la Yesu. Niko tayari Baba yangu kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Na mimi natangaza, mimi ni mtoto wako Baba yangu uliye hai, nitumie uwezavyo na vile upendavyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba leo, kama nimelazwa usingizi bila kujua, leo ninaamka kwa jina la Yesu. Nimechoka kulala kwa jina la Yesu. Leo lazima niamke kama Bwana aishivyo, lazima niamke leo Roho yangu inaamka kwenye usingizi huo kwa jina la Yesu. Leo ninaamka kwenye huo usingizi kwa jina la Yesu. Usingizi wowote kwenye biashara yangu leo lazima niamke. Usingizi juu ya ndoa yangu lazima niamke kwa jina la Yesu. Nimedhamiria kuamka leo kwa jina la Yesu. Magonjwa niliyowekewa, umaskini niliyowekewa baada ya kulazwa, roho ya usingizi leo ninaamka kwa jina la Yesu. Mapato yangu lazima yaamke, kazi yangu lazima iamke, na huduma yetu lazima iamke kwa jina la Yesu. Mapepo wote walionilaza leo hii ninakataa kwa jina la Yesu. Ninaomba leo Roho Mtakatifu uniamshe leo kwenye usingizi wa kishetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa usingizi wowote wa kishetani niliyofanyiwa ninausambaratisha, ninauharibu kwa damu ya Yesu. Mashetani wote walionilaza kwenye huo usingizi, wanaonisimamia nibaki ndani ya usingizi, na wasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakubali mapenzi ya Mungu yatendeke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa hivi ninakataa kila usingizi wa kiroho, wa kibiashara, wa siasa juu ya taifa langu. Leo nakataa kwa jina la Yesu kila usingizi tuliolazwa kama taifa, kila usingizi tuliolazwa kama wafanyabiashara, kila usingizi tuliolazwa kama wanandoa, kila usingizi tuliolazwa kwenye eneo la uchumi, leo tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu. Leo ninaamuru, leo ninaamuru kila mapepo ya usingizi yaniachie mimi na familia yangu na ukoo wangu na kabila langu na taifa langu na Dodoma yote iliyolazwa kwenye usingizi wa upagani leo kwa jina la Yesu. Ewe Dodoma, na kuamsha, amka leo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Ewe Dodoma uliyelazwa, amka leo kwa jina la Yesu, amka leo kwa jina la Yesu, amka leo kwa damu ya Yesu. Uchumi wangu uliolala na uamsha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yangu iliyolala ninaiamsha kwa jina la Yesu. Roho yangu iliyolala naiamsha kwa jina la Yesu. Biashara yangu iliyolala naiamsha kwa jina la Yesu. Na ile bidii yangu iliyolala ninaiamsha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando walionipandia, pando la uharibifu ambalo limepandwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, ili nilale, ili nishindwe, leo mapando yote nayang'oa kwa jina la Yesu, nayang'oa kwa jina la Yesu, nayang'oa kwa damu ya Yesu. Mapando ya mashetani, mashetani ya magonjwa, ya laana, ya mateso, ya aibu, ya mikosi, ya nuksi, ya umaskini, hayo mashetani kwa damu ya Yesu ninayafyeka, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu iliyohusika na maisha yangu ili wanilaze kwa namna ya kiroho, leo madhabahu za giza za wachawi nazipasua kwa damu ya Yesu, nazipasua Kwa damu ya Yesu nazipasua, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu iliyojengwa iwe milimani, hiyo madhabahu iliyojengwa iwe mabondeni, hiyo madhabahu iliyojengwa makaburini, naipasua, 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 naipasua madhabahu iliyonilaza usingizi, madhabahu iliyonilaza kwenye usingizi wa magonjwa, wa laana, naipasua kwa damu ya Yesu, naipasua kwa damu ya Yesu, naipasua kwa damu ya Yesu. Kila damu iliyomwagwa ili kwamba yale mashetani, yale majoka yanishikilie, leo napasua, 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 napasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wafuata wale makuhani, makuhani wa kichawi, makuhani wa kishetani ambao wao wamehusika na maisha yangu, niwe mgonjwa, nilazwe kwenye magonjwa, nilazwe kwenye balaa, nilazwe kwenye matatizo. Leo napasua madhabahu zao, nazipasua kwa damu ya Yesu, nazipasua kwa jina la Yesu, nazipasua kwa damu ya Yesu. Wale makuhani na wafyeka kwa jina la Yesu, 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 na wafyeka kwa damu ya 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 Yesu. Na wakusanya, awe mjomba, awe shangazi, awe jirani, awe rafiki, yeyote aliyehusika na maisha yangu yalale, maendeleo yangu yalale, mimi mwenyewe nilazwe leo kwa damu ya Yesu. Na wakusanya, na wakusanya walio mashariki, walio magharibi, walio kaskazini, walio kusini, wahala popote, na waleta njoo, na wapasua, na waponda, na waponda, na waponda, na waponda, na waponda kwa jina la Yesu. Imeandikwa, moyoni mwa mtu kuna ila nyingi, lakini shauri la Bwana litasimama kwa damu ya Yesu. Shauri la Bwana linasimama, shauri la Bwana linasimama juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya huduma yangu, juu ya shughuli zangu. Leo kwa jina la Yesu, shauri la Bwana linasimama, shauri la Bwana linasimama, shauri la Bwana linasimama. Ninaamka kwenye usingizi wa magonjwa, wa madeni, wa matatizo. Leo naamka, leo naamka, leo naamka, naamsha roho yangu, naamsha nafsi yangu, naamsha bidii yangu, naamsha kiu ya Mungu, naamka. Nakataa roho ya woga, naikataa roho ya hofu, naikataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa, nakataa, sitalala, sitalala, sitalala. Yeyote aliyetoa kafara yake, yeyote aliyetoa kafara yake, ametoa sadaka yake, amemwaga damu yoyote, leo naamka, leo naamka, leo naamka, naanza biashara, naanza kazi, naanza huduma, naanza kuwa mwaminifu, naanza kumcha Bwana, naanza twende mbele za Bwana, anza kumwomba Bwana katika jina la Yesu.